Kwa Watanzania wote ambao wanapenda kutafuta fursa za ughaibuni, moja ya fursa ya kwenda nje ni ya Marekani ambao ni Green Card Lottery. Kuna watu ambao hawakujua Green Card Lottery ni nini, hasa Watanzania. Kwa hiyo matokeo au muda wa kuomba application mwaka jana, yaani 2022, ile mwezi Oktoba, watu walikosa fursa kwa sababu walikuwa hawajui ni nini na muda gani wa kuomba. Matokeo yake ni kwamba baada ya tukio kwisha ndio watu wanakuja kutafuta, bwana, ndani apply, muda application umekwisha. Tunafahamu kwamba muda wa application huwa ni mwezi wa 10, kuanzia wiki ya kwanza mwezi wa 10 mpaka wiki ya kwanza ya mwezi Novemba. Tarehe rasmi zinatangazwa mwezi wa 9 katikati. Lakini sasa tulifanya kuwasaidia watu kufanya application mwaka jana. Nilienda kwa Tanzania, EBM Scholars na timu yangu tuliweza kufanya hiyo kampeni ya kuhamasisha na kuwasaidia watu kuwapiga picha na kuziedit na kuweza kuwajazia kwa gharama ndogo ya shilingi 20,000 kwa mtu ambaye ni single na shilingi 30,000 kwa mtu ambaye ana familia. Kuna watu wengi walikosa ile fursa. Lakini kwa shida kukosa fursa, lakini changamoto ya pili ambayo tulikutana nayo ni kwamba kuna watu wengi muda ule mwezi wa 10 watoto wao wako shule za boarding au wanakuwa wamesafiri. Ili kuondokana na changamoto ile, tumeamua kufanya uamuzi kwamba mwaka huu tutaanza kujaza fomu mapema. Matokeo ya Green Card Lottery yanatoka tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huu 2023. Mara baada ya matokeo kutoka, wiki moja baada ya matokeo kutoka, tutazindua kituo chetu cha kufanya application. Itakuwa ni mwezi wa 5 katikati. Tarehe rasmi tutatangaza ni lini. Kwa nini tutaanza mwezi wa 5 katikati, mwezi wa 5 mwishoni? Ni kwa sababu ya kwamba ni muda ambao shule nyingi zitakuwa zimeanza kufungwa, wanafunzi ambao wako shule za boarding wanakuwa wako manyumbani. Kwa hiyo itasaidia kwamba mzazi anavyoomba ana uwezo wa kuleta watoto wake au ni spouse au kama amesafiri kuwaleta kipindi kile, tukaweza kuwafanyia application. Na application hiyo hatutoingiza online direct. Tutajaza kwanza kwenye application form kwenye karatasi na kukupiga picha na zile namba ambazo tunazifahamu tutakuwa nazo kwenye storage yetu. Tutasubiria mpaka mwezi wa 10. Mwezi wa 10 ukifika tu, kazi yetu sisi ni kuziingiza zile fomu kwa haraka. Ikifika ule mwezi wa 10, iwe ni watu wachache tu ambao bado hawajapata ile fursa kuja katika vituo vyetu, ila vituo vitaanza kuzunguka na kufanya mambo yoyote ile pale kuanzia mwezi wa 5 katikati. Naamini kwamba kuna watu wengi watashinda ambao tuliwafanyia application na ambao hatujafanyia application. Ushauri wangu ni huu hapa: hata kama umeshinda, unashauriwa ufanye application tena, hasa kama case namba yako ni kubwa zaidi. Nitakupa mfano mmoja uliotokea kwa Watanzania. Kuna Mtanzania yeye na mke na mme waliomba green card, mwanaume akashinda. Wameshafanya process zote, wamepangiwa tarehe ya interview. Kabla ile tarehe, wiki 3-4 kabla ya ile tarehe ya interview, Rais wa Marekani kipindi kile Donald Trump akaweka travel ban kwa Tanzania. Kwa hawakuweza kupewa visa kuja Marekani. Ila kwa kuwa waliweza kufanya application ya mwaka uliofuata kipindi kile kile tena, japokuwa walikuwa ni washindi, ikatokea Mungu anataka wale washinde, mke na mme wote wakashinda, wamekuja na wanaishi hapa Kansas, hapa Marekani. Maana yangu ni kwamba huwezi jua litakalotokea ni nini. Je, kama kuna COVID-19 itakuja nyingine au COVID 2023, huwezi jua, inaweza kutokea kitu fulani ikazuia applications au ikazuia zile visa interviews kama kilichotokea kipindi cha mwaka 2020. Kwa ni vizuri kama imetokea lile pale ufanye application. Kuna Mkenya mmoja yuko Ohio aliapply DV 2020 akawa amepata kutokana na ile suspension, wakawa wamezuiliwa, kwa sababu aliapply 2021 akashinda tena na yuko Marekani, aliendeleza process yake yuko hapa Marekani na sasa hivi ni green card holder. Kwa maana yangu ni kwamba hata kama umeshinda, kama kesi namba yako sio kubwa sana, huwezi jua. You have nothing to lose, omba tena kama hicho kitu cha mbele pale. Kwa sababu applications zinaanza mwezi wa 10, ambapo ni kwamba mpaka mwezi wa 11 kama interview hujafanyiwa, ni vizuri ufanye application kwa sababu huna green card mkononi mwako, huna visa hapo kuweza kuingia Marekani. Kwa hiyo anza kusambaza video hii kwa watu wengineo kuhakikisha kwamba wanajiandaa Kwamba mwezi wa 5 katikati tarehe tutazitangaza na tutatangaza kituo kitakuwa kiko wapi. Tutazindua kituo cha Dar es Salaam na mikoani kuhakikisha kwamba kipindi cha likizo tunawajazia watu kwenye makaratasi kujiandaa na Green Card Lottery mapema kabisa, ili mtu asije akafanya application kimakosa. Una information ambayo imekosewa, tutaisahihisha kabla tujajaza kwenye form katika mazingira hayo hapo. Ikifika mwezi wa 10 ni sisi kujaza na kutumia confirmation number ndani ya siku moja tu unakuwa umeshatumia confirmation number yako. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, EBM Scholars toka Marekani.